Hakuna mtu ambaye anaweza akaimba kama anavyoimba Barnaba. Kwa hiyo Barnaba ni msanii mkubwa na Barnaba anafanya vizuri zaidi, kwa hiyo lazima tumsapoti msanii mkubwa kama Barnaba, tuweze kumwacha hata siku moja. Yeah.
Sawa, Barnaba yupo kwenye game takriban miaka 18 na juzi Barnaba wakati ameshuka pale airport alizungumza maneno mengi kuhusu Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki mwenye roho nzuri sana.
Sawa sawa.
Kwa nini amekuja kumsifia wakati huu? Miaka yote alikuwa wapi na hatujawahi kumuona Barnaba akiwa na Diamond?
Barnaba unajua mwanzo alikuwa haeleweki aende wapi, kwamba akae timu ipo. Unajua tayari mziki wa Tanzania umeshagawanyika, kuna makundi mbalimbali. Lakini Barnaba kaja kugundua mwishoni kwamba kumbe sehemu sahihi ambayo ina mapato makubwa na yenye upendo mkubwa WCB. Kwa hiyo kajitambua, ndio maana mnamuona yuko pale. Lakini watu wote ambao hawajajitambua bado wanahangaika. Lakini watu kama kina Barnaba walishajua kwamba mtu sahihi ambaye anaweza akatufikisha mbali ni Diamond Platnumz, kwa sababu tayari ni mtu ambaye tayari kashajua kwamba kumbe mziki ni biashara. Unajua before Diamond Platnumz watu walikuwa hawajajua kwamba kumbe wanaweza wakaingiza hela wakafanya vitu vikubwa kupitia mziki. Lakini Diamond kaja kuwafumbua watu mbalimbali kwamba kumbe mziki pia ni biashara kubwa sana, na unaweza ukakuta ni biashara ambayo inaingiza hela nyingi na faida nyingi kuliko biashara zingine za nyuma. Kwa hiyo Diamond Platnumz tunaweza tukampa big up, na kwa sababu tayari Barnaba tuko naye kwenye timu, maana yake Barnaba ategemee kupata matunda makubwa sana kupitia Diamond Platnumz, kwa sababu anajua mbinu zote za kuingiza hela kupitia mziki. Kwa hiyo nimpongeze Barnaba kwa kujitambua tuko naye, yeah.
Sawa. Lakini Diamond Platnumz sijawahi kusikia Diamond Platnumz akimsifia Barnaba, la ndo sasa nimeona hii kuelekea miaka 18 kwenye muziki.
Na unajua huu mziki una unafiki ndani yake, lakini pia sometime mtu kama Alikiba, mtu kama Diamond Platnumz hawezi kujionesha kwamba ana mapenzi ya Barnaba kabla hajajua Barnaba msimamo wake. Kwa hiyo tunaangalia kwanza msimamo wa Barnaba. Kwa Barnaba mwisho wa siku kaja kugundua kwamba msimamo wake inabidi abaki usafini. Kwa hiyo ni vyema zaidi alivyogundua Diamond kwamba Barnaba kajitambua akaamua amsupport, kwa sababu tayari kashajua kwamba huyu tayari msimamo wake ni kuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo naona ni jambo sahihi zaidi.
Sawa. Baada ya Barnaba kumsifia Diamond Platnumz kwamba ni mwanamuziki mwenye roho nzuri sana, nimepita leo Instagram nimemwona Ostaz Juma na Msoma anasema kwamba kwa nini Barnaba amemsifia Diamond kwamba na roho nzuri baada ya Rayvanny na Harmonize kuondoka. Kuna kitu gani hapo? Bila shaka mwenyewe umeona.
Nimeona, unajua mimi ni mtu ambaye natembelea sana mtandaoni kwa sababu unajua mimi biashara nyingi ziko kwenye management, kwa hiyo mimi muda mwingi niko napoteza muda na nafanya enjoyment kwenye mitandao. Sawa, kwa hiyo pia vitu vingi naviona mitandaoni. Kwa kuhusu comment ya Ostaz Juma nimeiona pia, anasema kwamba ni wasanii wangapi ambao wamepiga picha na Diamond Platnumz na wamepotea. Nimeiona na Yesu umeamini kama kweli nimeangalia.
Ya, hapo sawa.
Ya, siwezi kumwongea sana Ostaz kwa sababu Ostaz kama nilivyo inavyojulikana na hamna mtu asiyejua kwamba Ostaz alichezea bahati yake kipindi ambacho alikuwa anawika au anajulikana. Kwa hiyo Ostaz anatafuta sehemu ambayo ataweza kujificha au sehemu ya kufia. Kwa hiyo Ostaz hatuwezi tukamwongelea sana kwa sababu zama yake ishapita, kwa sababu unajua kwenye maisha kila mtu ana wakati wake. Wakati wa Ostaz ushapita, watu wengine acha wafanye kazi na management zingine acha zifanye kazi. Ostaz kashatumia muda wake umeisha, acha mambo mengine yaendelee.
Sasa basi tuachane na hiyo issue ya kwamba ukipiga picha na Diamond Platnumz lazima upotee kabisa. Hii bwana Kinasa, na mimi niliona kabisa Kinasa, wewe Kinasa Msukumo ulipiga picha na Diamond kule Mwanza kule. Vipi ndugu yangu, hii imekaaje kwamba ukipiga picha na Diamond lazima wewe uchukuliwe nyota?
Aha, ndugu yangu nahisi wewe jibu nalo kwamba anachoongea Ostaz ni uongo mtupu. Kwa sababu unaona jinsi gani ambao sasa hivi Kinasa muda wote anatajwa Kinasa Kinasa. Hivyo kwa hujui uone kama Ostaz amezingua. Kwa sababu kumbe huyu Diamond Platnumz tayari ni nyota, tayari ni mtu ambaye anajulikana, tayari mtu ambaye ana maendeleo, siwezi kukataa. Hilo ni jambo ambalo kila mtu analijua kwamba Diamond Platnumz kapiga hatua kubwa zaidi kuliko wasanii wengine Tanzania na tunaweza kusema East Africa kwa ujumla. Ana hatua kubwa sana kwenye maendeleo, kajitambua mapema na amejua kutumia mziki vizuri na mziki umemuingizia hela. Kwa hiyo mimi naona kupiga picha na Diamond Platnumz inazidi kukuongeza platform na inazidi kukupeleka mbele kwa sababu tayari yule ni mtu mkubwa. Kwa mtu ambaye anaweza akakwambia eti ukipiga picha na Diamond au ukiwa karibu na Diamond unapotea, mimi naona huyu mtu hayuko sahihi. Inawezekana labda kama akili zake zinatakiwa zikapimwe, na hisi inawezekana akili zake inawezekana zimeyumba kidogo, kwa sababu mwisho wa siku hata kwenye maisha tunashauriwa unavyotaka kumove kutoka Moja kwenda hatua nyingine ya mbele, inabidi ukae na watu ambao tayari wako mbele yako. Hawa watu watakupa elimu, watakufundisha. Kwa hiyo sisi watu ambao tunahitaji pia tujulikane, tunavyopiga picha na watu ambao ishajulikana tayari, hii inatuongezea sisi platform ya kujulikana watu ambao pia walikuwa hatujui. Sasa mtu akisema tena kupiga picha na Diamond Platnumz na kupelekea wewe kutokujulikana na nyota yako kuondoka, huyu mtu tumchunguze vizuri, inawezekana kuna matatizo fulani kwenye kichwa chake.
Kinasa Msukuma, kitu gani unajivunia kutoka kwa Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz tunajifunza vitu vingi sana kama vijana ambao ni wapambanaji, na wengine ambao pia wanamfuatia Diamond wanajifunza vitu vingi sana, ikiwemo kutokukata tamaa na ikiwemo kuamini kwamba kumbe kutoka kwenye maisha ya chini haimaanishi kwamba huwezi kuwa hilo na huwezi kuwa mtu mkubwa. Inatufundisha kwamba kumbe kila mtu inabidi aendelee kubaki kwenye ndoto yake na aiamini ndoto yake, kwamba kupitia ndoto yake alionayo akipambana, asipokata tamaa, anaweza akafika popote anapotaka yeye. Haijalishi ni maisha gani anayotokea, haijalishi amezaliwa na mtu mwenye hali ya chini kiasi gani, haijalishi ametokea kijiji gani, haijalishi yeye ni kabila gani, kwamba kumbe kujitambua na kusimamia ndoto na kuendelea kupambania ndoto zetu zinatusababisha sisi kufika malengo yetu. Hatutaki kukata tamaa kama wanaume, hatutaki kukata tamaa kama binadamu, jinsia zote, inabidi tuendelee kupambana na tukiamini kwamba ipo siku moja Mungu atatuinua na kutufikisha tunapotakiwa kufika, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anatuambia kwamba hatutakiwi kuamini kwamba watu wenye akili au watu wenye uwezo ndio wenye fursa peke yao, kwamba fursa inampata mtu yeyote yule, awe wa hali ya chini awe wa hali ya juu. Mwisho wa siku kama ana kitu anakitamania atakifikia, kama anakiamini na anakifanyia kazi na anakitilia jitihada katika upambanaji. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kafika sehemu yoyote anayohitaji.
Kinasa, msanii wako aliwahi kulalamika kwamba uliwahi kumuibia mpenzi wake. Hii iko vipi? Msanii wako Chenjeo unamzungumzia hii. Nikasema nikikutana siku moja na Kinasa nitamuuliza hii ilikuwa ina ukweli gani hii, kwa sababu alilia.
Hilo hatuwezi kuliongea kwa sababu unajua Chenjeo ni comedian. Kwa hiyo sio kila anachokiongea kina ukweli ndani yake. Hatuwezi kumwongea Chenjeo sana. Mimi nahisi
Sasa tumalizie kwa hili bwana Msukuma.
yeah.
Babu Tale alisema kwamba siku ngapi zijazo huenda kuna wasanii wawili wakaingia pale ama wakasainiwa kwenye lebo ya WCB.
Moja moja, mheshimiwa, moja moja.
Na Babu Tale amezungumza jambo hili kwa sababu siku ngapi zimepita Barnaba alikuwa South Africa na Diamond Platnumz.
Sawa sawa.
Sasa vipi sasa huenda labda Barnaba kajiunga Wasafi baada ya Rayvanny kuondoka ama imekaje bwana Msukuma?
Kikweli wasanii wawili wapo, lakini sio Barnaba, lakini wengine wasanii wengine ambao sio Barnaba, lakini wasanii wawili tayari wapo WCB, kwa sababu mimi naongea na watu wa ndani zaidi, kina Uncle Shamte, rafiki zangu kina Doni Fumbwe. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wasanii wapo, lakini hii ni siri, siwezi kuitaja, manake nikiitaja mtasababisha sasa niendelee kukorofishana na ndugu zangu.
Kinasa, hao wasanii ni upcoming au tayari washatoka kwenye game?
Kinasa.